Yusannu laki ayatuha almar'a izalatu sha'ri al'ana walibtin. Nikishamaliza suala la kucha, ambao kwamba hili kucha atakana mwanamke ajitahidi sana katika kuzikata. Jambo la tatu ni sunna kwa mwanamke wa Kiislamu izalatu sha'ri al'ana, kuondosha nywele za siri, walibtini, na kwapa. Hizi ni katika maumbile ambao kwamba kila mwanadamu anazo, mwanamume na mwanamke. Nywele zako za siri usikubali zikamea paka shekhe ukawa umetoka katika usafi.
Tayeb.
Walibtini, na nywele za kwapa. Na kama nilivyokueleza content ya kucha hii siku mbili nyuma hivi, nikiwa nasoma soma napitia baadhi, nikaona mwingine ankuja na content yake ameshinda tena, huyu watu wamekusanyana wanampiga makamera, yeye nywele zake za siri zimekuwa ndefu, amefanya marasta.
Naam. Subhanallah.
Sasa wewe unashindwa, wewe usikae chini kusoma namna gani mwanamke namna anavyotakiwa awe. Walibtin hufai kuacha, ni sunna kuzikata na kuziondosha pamoja na nywele za makwapani, si sawa kukaa nazo. Liannahu min alfitrati, kwa sababu ni katika maumbile. Mola ametujalia hizo nywele ziko ni katika maumbile, lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akaja akatusomesha na kutuelekeza ni namna gani mwanadamu anatakiwa jitahirishe.
Allahumma salli.
Na ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardha, anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala alfitratu khamsun au khamsun min alfitra. Zimekuja riwaya mbili, alfitratu khamsun au khamsun min alfitra. Kwanza kuna vitu ni maumbile tunavyo. Jambo la kwanza Mtume akasema alkhitanu, kutahiriwa, ama ile kutahiriwa, unaambiwa kutahiriwa, mwanamume anapozaliwa huwa ana ngozi juu ya uchi wake yuko tayari automatically, kila mwanamume anazaliwa hivyo. So ile kutahiriwa ni katika maumbile yetu na utakuwa na usafi. Na hii imekuja kwa mwanamke kutahiriwa na mwanamume kufanywaje?
Tahiri.
Lakini kama unaenda kumtahiri mwanamke lazima uwe hodari. Unaambiwa kazi atakana apate mtu afanye nini? Hodari wa kuijulia. Na mwanamume kutahiriwa ni katika maumbile yake na kawaida yake, ndio utapata aliyetahiriwa huwa anaepukana na maradhi mengi na anakuwa msafi zaidi kuliko yule ambaye kwamba hajatahiriwa.
Tayeb.
Jambo la pili, walistihdadu. Istihdadu, Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam anasema ni kunyoa nywele za siri, na imeitwa istihdad kwa sababu kinachotumika pale kunyoa ni kitu cha chuma zama hizo, lakini sasa hivi vitu vingi vya kutumika katika kunyoa ni vingi sana, vimezuka.
Tayeb.
Ni katika sunna. Lingine wanatful ibti, na kuitwaje Kiswahili unaweza kusema kuchuna, ile kuzichuna, unaweza kutumia lugha rahisi ni kuchuna, si kungoa.
Kuzichuna ama kuzingoa.
Kuchuna nywele za kwapani ndo sunna, japokuwa pia hujazuiliwa kunyoa na kijembe, kunyoa na nini, lakini sunna zaidi iliyothubutu kwa Mtume ni kufanya nini?
Kuchuna.
Kuchuna. Lakini nafikia kuna kilima kingine ambacho kwamba chafaa kitumika hapo, kikumbuka nitakisema.
Inshallah.
Kisha wataklimu al-adfar, na kupunguza kucha ni katika maumbile na ni sunna. Waqussu sharibi, na kupunguza masharubu.
Masharubu.
Haya ni mambo matano ambayo kwamba Mtume ameeleza, ni muhimu sana mtu ayajue. Utaona kama mchezo, mtoto akizaliwa wa kiume atahiriwe, au mwanamume, kuna wengine wakubwa hajatahiriwa, ni muhimu mtu atahiriwe kwa sababu mengi ataepukana nao, na haya madaktari wanaeleza. La pili, alistihdadi, mtu kunyoa nywele zake za siri. La tatu, wanatfu libti, mtu kusumua, nafikiria kitu kama hicho, nywele zake za kupa. Wa taqlimu al-adfar, na kupunguza kucha. Wa qusu sharibi, na kupunguza masharubu. Hii ni vitu ambavyo kwamba mtu yatakana adumu navyo.